Kwanza ni kweli kwamba sio sahihi kuponda. Hamna mtu ambaye ana mabaya matupu au ana mema matupu, lakini ni dhahiri kwamba kuna watu ambao pamoja na kuwepo na mazuri, lakini mabaya yao ni mabaya ambayo hayamithiliki, ni mabaya ambayo mkiyafunika funika watatokea viongozi wengine ambao watakuja kuyafanya hivyo hivyo. Kwa mfano, unaposema kwamba huko walikochukua measures za kuzuia COVID watu walikufa zaidi kuliko Tanzania, unatumia vipimo gani kupima? Kwa sababu Tanzania hata takwimu za walioambukizwa, waliopona, waliokufa hatukuwa tunaziweka wazi, tulizuia. Tunajuaje leo idadi ya watu ambao walikufa kwa COVID hapa Tanzania, wakati hata mtu ambaye dhahiri amekufa kwa COVID mnasema kwamba ana changamoto za kupumua dhahiri? Watu yaani, unawezaje kuanza kufanya malinganisho ya Tanzania na Rwanda, Tanzania na Uganda, Tanzania na Kenya, Tanzania na Malawi, Tanzania na Mozambique, Tanzania na Zambia, nchi ambazo zinatuzunguka ambazo zenyewe ziliendelea kutoa takwimu, zilieleza changamoto na zilichukua hatua. Sisi na Burundi peke yake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio ambao tulichukua hatua ambayo ilikuwa haieleweki, na sisi wote marais waliokuwepo wakati COVID inaanza wameshatangulia mbele ya haki.
Na Sweden na Sweden na Norway hawakufanya lockdown, sio Tanzania tu bwana.
Kwanza ni muhimu sana kuelewa kwamba hatua ambazo kwanza ni Sweden peke yao, kwa sababu Sweden waliamua kwa uwazi bila kificho, na hapa mimi wala sijaongelea lockdown, nimeongelea takwimu. Sweden hawakufanya lockdown, lakini walikuwa wanatoa takwimu, hawakuficha takwimu, na walikuwa kwa uwazi kabisa wanasema wanatafuta herd immunity. Hapa Tanzania hatukufanya lockdown na hakuna mtu ambaye analazimisha kwamba ilikuwa ni lazima tufanye lockdown, lakini kwa nini tulificha takwimu? Sasa unawezaje kulinganisha sisi na Kenya kwa mfano ambao walitoa takwimu? Unawezaje kusema kwamba sisi walikufa watu wachache wakati hakuna takwimu hata za idadi ya watu walioumwa? Na tulivyoanza kutoa takwimu baada ya Rais Samia kuingia madarakani, hatukuanza kuangalia huko nyuma zile tulizoficha tuziweke wazi, tulianzia pale ambapo takwimu zinaruhusiwa. Na jambo tu la kuzingatia hapa ni kwamba tuna katika Afrika Mashariki, katika nchi sita za Afrika Mashariki kabla ya Kongo kujiunga, kulikuwa na marais wawili ambao walikuwa na msimamo unaofanana kuhusu COVID, na wote leo tunavyozungumza hawapo duniani, wamekufa. Magufuli na Nkurunziza, wote wamekufa, na walikuwa na msimamo unaofanana kuhusu COVID.
Si mmewachomoa?
Naomba tu comment on that. La pili ni hili la kusema kwamba ni lazima watu wengine waumie, na ametoa mfano kama watu ambao labda ni watumiaji wa mali za umma ovyo, wezi na kadhalika. Rekodi sasa hivi zinaonyesha, sio rekodi za wapinzani kusema, rekodi za mtu ambaye ameteuliwa na Magufuli kusema kwamba kulikuwa na ubadhirifu mkubwa wa mali ya umma chini ya serikali ya awamu ya tano kuliko wakati wowote ule katika historia ya nchi yetu. Wizi ambao hauyumkiniki. Sijawahi kuona mimi kwamba kuna taasisi ya umma ina transfer fedha kwenda kwenye kituo kimojawapo, hazijulikani zinatumika namna gani, zinachukuliwa na nani na kadhalika. The case ya fedha kutoka mamlaka ya bandari makao makuu kwenda Mwanza, bilioni 71 over the last 5 years, bilioni 71. Haijawahi kutokea hiyo, haijawahi. Sijawahi kuona mimi swala lile ambalo limetokea Tanga, kwamba anakuja mtu unampa kazi, jana yake kumbe juzi yake amesha saini mkataba wa subcontracting, hatoi taarifa ya subcontracting, unampa kazi ya more than 100 billion, anaifanya kwa 40 billion, halafu anakunja 65 billion in 2 days, just like that. It has never happened. Na nataka kuamini kwamba yule contractor ile hela ilikuwa ni yake, sio kwamba ilikuwa imetengenezwa. Sijawahi kuona mimi rais yoyote wa nchi hii toka Nyerere mpaka Kikwete ambaye aliamua yeye tu kupajenga kwao, kupeleka international airport kwao, tena na kuchukua kampuni anayomiliki yeye,
Mbuga za wanyama, mbuga ya wanyama kwao.
na kuchukua kampuni anayomiliki yeye kuipa kazi ya ujenzi wa airport ya kwao, bajeti ya hiyo airport na gharama
Lakini ulimsifia sana alipokuja Kigoma Magufuli kwenye mkutano.
nitaeleza hiyo is not a problem. Mimi nilikuwa nataka maji kwa watu wangu. I was very clear about that. Yeye alinisifia na mimi nilimsifia, nikune nikukune. I wanted water. Na nataka kusifiwa.
Shai, wanasiasa au Shai, mwache.
What do I do? Eh? Lakini haya nayoeleza sio
Jamani, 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 mwacheni Mheshimiwa Zitto aweke mchango wake tafadhali, msimuingilie.
Tupa time basi na sisi, tupa time ya kumjibu kaka Jimmy.
wewe kunyweni maji. Naomba nimalize.
Eric, jamani, atakayemwingilia Zitto ambaye ni kiongozi tutamshusha tu, tuwe na discipline kidogo.
Naomba nimalize. Naomba nimalize. Inawezekanaje rais wa nchi anaamua yeye tu kwamba nitajenga international airport, yani 300, I mean 3 kilometers airport jimboni kwangu, wilayani kwangu, kampuni inayojenga hiyo airport Mayanga Construction, kampuni yake ambayo yeye anaimiliki, halafu budget ya airport inakwenda mpaka double. Rais gani mlimwona anafanya hivyo? Mwalimu hakufanya hivyo Butiama, Mwinyi hakufanya hivyo Zanzibar, Mkapa hakufanya hivyo Masasi, Kikwete hakufanya hivyo Chalinze. He is the only president who did it. Unawezaje ukasema kwamba haya yasizungumzwe? Na someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambao kateuliwa na yeye mwenyewe Magufuli. Angalieni le kiwango cha ubadhirifu ambacho kilifanyika, hakijawahi kutokea. Angalieni role ya TANROADS katika all ubadhirifu. TANROADS unawakuta kwenye kujenga viwanja vya ndege. Watu wa viwanja, mamlaka ya viwanja vya ndege wakanyang'anywa kazi ya kujenga viwanja vya ndege, wajenga TANROADS. TANROADS unawakuta kujenga bwawa la Nyerere. TANROADS unawakuta kwenye kiwanda cha sukari cha Mkulazi. TANROADS ni nani? Ni nani hao? Ni genge tu la wizi. Hapo watu wasiseme, watu ni lazima waseme, watu ni lazima wazungumze. Na mimi sikatai, inawezekana kuna mambo mazuri ambayo rais aliyafanya, Rais Magufuli aliyafanya. Yeye ni mwanadamu, hawezi kuwa kaja akafanya ya hovyo tu. Yapo mazuri, naamini wanaompenda watayasema hayo mazuri, lakini lazima tuseme ukweli. Kipindi chake ndicho kipindi ambacho tumeona Watanzania wakiokotwa kwenye mifuko ya sandarusi, wameuawa. Hatujawahi kuona kipindi chochote kile. Ndio kipindi ambacho tumeona utekaji wa watu wa hali ya juu sana. Leo hii mtoto wa Azory Gwanda utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na Azory alifanya nini? Kwamba ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Mtoto wa Ben Saanane utamweleza nini kuhusu Magufuli? Na yeye utasema kama ilikuwa ni lazima apotezwe ili iwe nini? Ili tujenge madaraja au tununue ndege. Watoto wa Simon Kanguye aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo waseme nini? Baba yao kupotezwa tu, kwamba ilikuwa ni lazima ifanyike. Utasema nini kuhusu watu ambao wametiwa ndani bila sababu, wamedhulumiwa pesa zao, wameharibiwa maisha yao. Utasema nini kuhusu wakulima wa korosho wa Lindi na Mtwara ambao walipelekewa jeshi kupora korosho zao, na mpaka leo tunavyozungumza, someni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, uzalishaji wa korosho umeporomoka by 33%, haujainuka tena toka zile decisions ziweze kufanyika. Tuliona hapa kampuni tunaambia imetoka Kenya inakuja kununua korosho, ilikuwa utapeli, utapeli mtupu. Wananchi walijipinda wakazalisha tani 313,000 za korosho mwaka ule. Korosho ambazo ziliuzwa ni tani 70,000 tu, zingine zote soko lilikosekana, ikabidi korosho zimwagwe baharini kwa sababu hazikuwa na soko. Na Benki ya Kilimo ambayo ilipewa mkopo kwa ajili ya kwenda kununua hizo korosho imekuwa ni a loss kwa sababu hawakuweza kupata soko la hizo korosho. Mnaelezaje hii? The economic consequences za maamuzi ambayo Magufuli ameyafanya ni massive, massive, na wataalamu wa uchumi tena independent economic experts wanasema it will take us 10 years kurekebisha makosa ambayo yalifanywa na Magufuli for 5 years. And this is the reality. Lazima tukubali hii reality then to move on kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho katika nchi yetu. Watu ambao wanampenda sana Magufuli ni unajua, zamani huko ilikuwa mfalme akifa wanatafutwa wale watu ambao ndio walikuwa viherehere wa mfalme, wanazikwa naye. Maana mfalme alikuwa yani kama mamwami kule Kigoma, mwami hazikwi peke yake, mwami anazikwa na watu. Kwa hiyo wale watu ambao wanampenda sana Magufuli, so simple, waende Chato wachimbe pembeni pale kaburi, walale na wenyewe, so wanampenda sana. Lakini the country has to address this, lazima to speak out about this, lazima tuongelee all the atrocities that has happened in this country. You cannot stop talking about them kama if you want to solve these problems that the problems that we had. Mimi I just wanted to get in sababu ya hayo mambo ambayo alikuwa amezungumza huyo mtu ambaye alikuwa ameongea. Kwa hiyo wanaompenda Magufuli waende Chato wakachimbe pembeni pale walale naye. Asanteni, alamsiki.
Na wezi endeleeni kuiba.
Bwana tunaomba tumuulize maswali Zitto tafadhali jibu.
Naomba kuuliza swali, naomba kuuliza swali.
Au, ngojeni basi, ngojeni, tuna utaratibu hapa.
Maana ameongea kama sio kiongozi.
Mpe komando bana, mpe komando kwanza hapo.
Kwa adabu bana.
Kaka Komando, karibu na kutupa mawazo yako mawili.
Asante sana. Najua nimepanda hapa kama watu wananitania, huyo ndo mwenyekiti wa matanga, huyo bado hajashusha matanga analia. Hapana, mimi silii peke yangu, naamini watu wengi huwa wanalia. Leo hii tunavyoongea, Eliki kamweka Che Guevara, huyu ina maana ana matanga ya Che Guevara? Hapana, ameweka picha hiyo kutokana na ideology. Mheshimiwa Zitto, watu hawamtetei Magufuli kwamba wakazikwe naye, wanaangalia zile ideology alizokuwa anazifanya uongozi wake, ndio maana watu waliupenda. Hawatetei kwamba yeye mtu ideology ndio inayofanya watu waone wanatetea. Unapoona huyu jaji amemposti Kikwete, anapenda ideology zake. Wewe ukifa, wakina nani, wakina Nondo wataposti kama watapenda, kama kuja kuzikwa watachimba. Lakini mimi siamini watafanya huo ujinga wa kwenda kunani, itakuwa ni ujinga. Lakini wataposti picha ya Zitto Kabwe kwamba walimpenda Zitto, ideology yake ndio watachokiposti pale. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuja hapa, kwanza mimi sijaja kumtetea Magufuli, nimekuja kutoa hoja juu ya uongozi wa Magufuli, sijaja kumtetea. Hapa naweza nikawa na hoja ambazo zinakuwa zinakinzana. Kwa hiyo mimi niseme kwanza kabisa, mheshimiwa kama hapa kama mheshimiwa yeye mwenyewe kama kweli anahisi wako wachache, hawa watu ambao wanapenda ideology za Magufuli wako wengi. Na mimi kila siku nasema tunakaa kwenye kamtandao hata ka Clubhouse kama ambako hata top 200 bado hakajafika. Mheshimiwa aandike hizo hoja alizoziongea hapa, aende akaposti sasa hivi Instagram, kama sasa hivi hapa. Nendeni kwenye page ya Zitto mkaangalia kama anaweza akaandika maneno aliyoongea. Akiongea dakika 2 watu watakuja, wale ambao wanapenda ideology zake watasema mbona hapo vipi? Na mimi nasema tu kwanza, ngoja nije kwenye hoja. Hoja yangu ni hivi, ni kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo Magufuli alikuwa anafanya because kwa ajili ya commoner, Na mtu hawezi kusema, mimi ndio nasema hata kule kwenye French Revolution ya mwaka 1789 kama sikosei, kulikuwa kuna commoners na elites, watu walikuwa wanajiita mabourgeois. Bourgeois ni wasomi, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa sana. Na always kwenye nchi yote wapo watu hawa, hata hapa Tanzania kuna watu ambao ni wenyewe ni kama wanaosema kina Savoy, ni wasomi, wamesoma sana, wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna watu commoners, na commoners kwenye nchi yote ndio wanakuwa wako wengi. Sasa kuna mambo yakifanyika kwa ajili ya commoners ambao ni wengi, ambao wanateseka kwa muda mrefu, lazima utapendwa tu. Sasa hivi sio vyanzo vya kuja kusema kwamba sisi tunaomtetea, ni commoners tu wanaompenda. Huyu Che Guevara mambo yale yafanya na wenzio akina nani wanawekwa picha kwa sababu wanaonekana waliotetea watu commoners. Wamarekani walikuwa wanapenda kwamba wafanyabiashara wao kule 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 kwenye nchi ambazo zilikuwa na Cuba waendelee kuinyonya Cuba, lakini walipoenda kina Fidel Castro walitoa wakaukabidhi ule uchumi kwa commoners. Ndio maana mpaka leo hii unaona watu wanamposti huyu Che Guevara. Zitto wewe ukifa tutakuja kuposti hilo, ndio swali ujiulize. Lakini pia hata sasa hivi mimi nimekupa tu nani, just ufanye tu nani, kaandika haya maneno uliyoongea kuhusu Magufuli kwenye mtandao wako wa Instagram. Kule Instagram wanashinda Watanzania wa kawaida. Naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
Kwani komando ndo yasema mazuri ya Magufuli basi, yasema mazuri ya Magufuli tuyasikie komando.
Sasa jamani, si alikuwa mimi namjibu Mheshimiwa Zitto kwamba imekuwaje, kwa nini watu ameshangaa, si amesema watu wakazikwe. Sasa ndo na mimi namjibu kwamba kwa nini watu wanashangaa, ni wapo wengi kwa sababu makaburi kule hatatosha. Mimi sio kwamba nasema sitosema mazao ya Magufuli. Nilikuwa namjibu kwamba naye akaandike kule alichokiandika kule, hapo ataona ambao wanataka kuzikwa watakuwa ni wengi kwenye comment pale, watasema kwamba bwana hapa kuna 1 2 3. Lakini mimi niseme tu mambo yanayofanyika, kwa mfano hata hii ripoti, haya ni mambo katika kumchafua, kwa sababu kuna watu, mimi siwezi kukataa, kuna watu Magufuli mambo aliyoyafanya ni mambo ambayo unaona kabisa kwanza kabisa kuna vitu vya msingi, vitu vilionekana, havikuwa sio kwamba kama zamani. Hapa tunakuja tunajiuliza hela za ndege zimetumika vipi? Zitto hapa anakuja anasema kuna viwanja vilijengwa, lakini zamani hata hela za viwanja zilikuwa hazionekani, na ndio maana watu walimpenda Magufuli. Zamani hapa uchaguzi mtu anakuja anachongea barabara, hapo 2025 tena anakuja tena anachonga kingine anamalizia kwa sababu ya uchaguzi. Lakini kipindi cha Magufuli barabara zilionekana, ndio maana watu wakampenda, ndio maana watu wengi unaona wanakuja wanamtetea kwa namna moja ama nyingine. Na sisi hatushangai kwa sababu ndio hoja kinzani, na mimi sishangai jinsi ninavyomponda kwa sababu Magufuli yakuwa Mungu. Na mimi waga nashangaa. Kwa hiyo hapa tuko katika hoja tu kwamba kuna wengine walimpenda na ambao hawakumpenda. Ni mambo ya kawaida kabisa. Sasa kuna swala langu ambalo mimi nilikuwa nataka niongee. Kuna watu wengi naona wameongea. Mimi sitaki kuongea kwa sababu watu wameongea, mimi nimepewa nafasi ya upendeleo. Uchaguzi 2015. Bana CCM 2015 yenyewe ilikuwa CCM au kalikuwa kaji CCM ambako kalikuwa ndo kanaishaishia. CCM 2015 ilikuwa ishakufa. Miaka ya nyuma CCM ilikuwa ina sifa ya kula hela za watu, ilikuwa na sifa ya ufisadi, ilikuwa na sifa ya uharamia, ilikuwa ina sifa ya ujangili. 2015 ulikuwa sisi na wewe, kuna siku hapa nilisema sisi tulikuwa kwa Kariakoo, tulikuwa tunaona, tunashuhudia. Mimi niko Kariakoo, sababu mimi niko katika kitovu cha biashara Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naona pale mnakuja wote, mtakuja kufanya biashara Kariakoo, mtakuja kununua Kariakoo. Pale Msimbazi ulikuwa ukipita na t-shirt lako la CCM, ndugu yangu, unatolewa. Mlikuwa mnatoka kule kwenye mavikao yenu kule, hawa ambao mnaita ambao hawana akili, hawa wanaouza machinga walikuwa wanawazomea, tokeni, hamna, mlikuwa mnaonekana pale walikuwa kwani hawa CCM hawajasoma? Walikuwa wakipita pale, hawa ambao mnajiita highlights wa CCM wakipita pale walikuwa wanazomewa. Reason behind ilikuwa ni wizi, ilikuwa ni kutoajali commoners, kwa sababu nchi inajengwa na commoners, sio elite. Sawa, tunawakubali elite ni muhimu, lakini nchi za mtemi lazima uwakumbuke commoners. Commoners they are very important kwenye nchi, kwa sababu ndio wao walio wengi. Tanzania hapa asilimia karibu 90, karibu asilimia 10 ndio matajiri. Asilimia 90 wote ni commoners tu ambao wako chini, wako vibaya. Lakini tuna kipindi cha Magufuli kuna mahospitali yalijengwa kwa sababu ya commoners. Mahospitali, kazi iliyobaki ya Mama Samia sasa hivi sio kwanza kuja kuponda kuweka, nenda kaweke madaktari kule mahospitali hakuna madaktari. Kazi ya Mama Samia sasa hivi ni kuhakikisha kuna mashine zinaingia. Akiendelea kuponda hivi, mimi nadhani huu ni wivu, kwa sababu mimi nilishasema uwezi ukafika kwenye wewe unaenda kufungua kitu alafu unashangaa pale watu wameandika RIP Magufuli, lazima utakuwa unachukua, lazima upate wivu. Hauwezi wewe kwenda zako unasafiri, umepanda zako kandege, wanasema watu wanakuja kucomment chini yako, ah, mbona fulani kwa safiri, lazima utasikia wivu.
Huwezi kuwa umeenda zako umetulia zako unataka upande ka helikopta kako ukakague sijui miradi ya nani, watu wanasema jamani, ningekuwepo mheshimiwa asingefanya hivi. Hivyo inawezekana hii ni wivu tu, ni kawaida. Wenyewe wangejitenga, huwezi kusema ilikuwa wenyewe wangejitenga, wafanye yao, wamalizie miradi iliyopo, wawajali commoners, kwa sababu commoners ni wako wengi, wawajali machinga, wawajali bodaboda, wawajali wakulima. Hawa ndio wako wengi, wanahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine. Ukianza kujali, ukianza kukifanya wewe ni nchi ya wawekezaji peke yao, walete wawekezaji. Sawa, wawekezaji ni muhimu katika nchi yoyote duniani, lakini pia lazima uletishe wawekezaji wako na hawa commoners. Commoners wenyewe na haki zao za msingi wanahitaji pia. Tunakubali uwekezaji ni muhimu, lakini huwezi kuwa kwamba wewe ndio kiongozi wa kuwatetea wawekezaji zaidi kuliko commoners. Kwa hiyo mimi niseme wanaomtetea Magufuli wanamtetea kwa sababu alistand kwa ajili ya commoners. Alafu swala lingine na hivi hii sasa hivi ripoti sawa, na nakubaliana nayo hii inayotoka sasa. Bwana Jimmy, nakubaliana nayo. Kuna wizi ulitokea kipindi cha Magufuli, watasema miaka itapita. Waliochaguliwa sasa hivi nadhani mnaona rekodi zao, mimi siwezi kuwataja. Wanaorudi sasa hivi mnaona rekodi zao. Hivi Jimmy, mimi nikuulize, wewe toka lini ulishamuona fisi ana njaa vipi?
Wakina nani?
Naomba nimalizie.
Komando, wakina nani wanarudi na maanisha?
Ulishamuona fisi? Mimi siwataji. Kwani hujui Jimmy CCM la sasa hivi? Au hujui wanaorudi?
Maisha wakina Kinana?
Mimi siwataji. Siwataji. Mimi ni mtu wa heshima zangu.
Wakina Nape?
Siwezi kuwataja watu wote. Mimi sija hapa kutaja watu. Lakini nasema Jimmy, toka umeyofahamu wewe, nafahamu Jimmy unamfahamu fisi. Fisi toka lini ushamuona ana njaa vipi, amekula manyasi? Never. Fisi yuko lazi afe lakini asiwe manyasi. Lakini siku akipata nyama atakula tu, kwa sababu yuko trained na ameumbwa kula nyama. Na sifa ya fisi anakula kila kitu.
Komando,
Naomba nimalizie, mimi namalizia muda wangu jamani. Si watu walikuwa wameongea na mimi nataka. Kwa hiyo wanaorudi hili swala aliloongea Mheshimiwa Zitto Kabwe ajiandae kudabodisha 2025 kwa sababu atapata mengi, kwa sababu sasa hivi fisi wanaokula ngozi, mifupa na nyama zenyewe na utumbo na ubongo na kila kitu washibe tu wamesharudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Zitto Kabwe, na utajiandaa kusoma maripoti na maripoti, kwa sababu wataalamu wamesharudi, wazee wenye nchi wamesharudi, dynasty imesharudi. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Zitto Kabwe, naamini wewe ni mwanauchumi mzuri, ujiandae kuhesabu mipesa, sio sasa hivi umehesabu vibilioni, jiandae kuhesabu mabilioni ya kwenye visandarusi, ya kwenye viroba ambayo yanachotwa.
Komando Zitto ameondoka, lakini Zitto
Lakini pia
Naomba kuuliza wengine.
ameshaondoka.
mimi namalizia yangu.
Komando Zitto ameshaondoka.
Sawa, watamwambia kwani Zitto si ana vijana, watamwambia Profesa Komando alisema hivi. Lakini kingine, kuna swala lingine hapa Zanzibar. Mimi nashangaa Zanzibar hapo mafuta wameongezewa 250 serikalini. Yaani ukinunua mafuta lita moja Zanzibar, serikali imekupatia shilingi 250. Sisi hata 100 wameona donge kutetea. Sasa vyama vya upinzani viko wapi? Na mimi juzi si nilimuuliza hapa. Akapiga piga tenga, lakini kuna vitu vya msingi. Unajua ukipewa ka serikali ka shirikisho, hata kama ni mpinzani, usijione ni pati ya serikali. Kweli mimi naongea kweli. Alafu Zanzibar usiitetee sana kwa sababu kuna vitu vya msingi sisi tunaumia kwenye mafuta. Sasa mimi hili swali nilikuja nikasema sawa, sisi shilingi 100 kwa kipindi cha mama, mimi naamini Magufuli asingekubali ile 100 hiyo ibaki. Tungetafuta alternative, watu wange mafuta. Tunafahamu nchi zote sasa hivi zina uhaba wa mafuta. Lakini Zanzibar wenzetu wamepewa 250 per lita. Tanzania sisi 100 wameona gere. Sasa haya mambo haya ukija kuongelea huku unaonekana oh, ulikuwa unampenda sana. Commoners wanahitaji mafuta, mafuta tunatumia wote, wanatumia matajiri, wanatumia na commoners wote. Ukijili na commoners watakupenda tu. Kwa mfano kama sasa hivi mtu akitokea hapa akatutolea hata 250 kwenye mafuta, tutafurahi kwa sababu najua ni janga la kidunia, lakini serikali nyingi zinatafuta jinsi ya kushusha mafuta. Ni janga la kidunia, lakini kila serikali huwezi kuja hapa ukatuambia eti wewe tujiandae kisaikolojia. Tunajiandaje kisaikolojia? Na nyinyi serikali mjiandae kisaikolojia, mtupunguzie mafuta. Mbona Zanzibar amepunguza 250 nzima? Sisi huku 100 nongo. Kwa hiyo haya mambo ukikaa na commoners always watakupenda na always watakuja kukutetea, always watakuja kukupost hata ukifa. Na utajiuliza tu, Sasa 100 tu imeonekana gere kwa wananchi kupewa, lakini Zanzibar imeonekana sawa. Kwa hiyo mimi niseme yangu ni, na hapa tulikuja tukauliza, watu walikuja hapa walikuja hapa wakaanza kusema oh, kule Zanzibar sijui nini, Zanzibar ni nini. Tukabaki tu tunajiuliza. Na hapa hata utokee ufisadi, kuna vyama vingine na hata utokee ufisadi vipi, kuna vyama vingine haviji piga kelele. Nakwambia na hii na uhakika. Haviji piga kelele.
Komando ni profesa, vitaji hivyo vyama bwana. Wewe si profesa?
Yani ngoja wewe kuna chama ambacho unajua ACT sasa hivi ni kama party ya government tu.
ACT kimoja.
Mimi naongea tu ukweli. Yaani mimi naongea tu ukweli. Yaani mimi nilikuwa na nani, lakini yenyewe ni kama party ya government. Kwa sababu mimi toka nimeongea swala la ile la mafuta 250 kubisha, zilikuja hoja hapa. Lakini mimi nikashangaa mbona mwenzetu naye mbona kama anatetea tena upande wenzetu kule kupendelea 250. Basi nikasema okay, kwa sababu chama kile ndo kule ndo tawi kuu. Sisi tunakubali tutaenda kuzikwa. Lakini kuna vitu vya msingi ukituongelea tuna fly zaidi. Mafuta tu hapa hamna chama ambacho kimeongelea. Chama hata kama chama kwamba mbona huko wenzetu wamepewa 250 huko hata 100 mmeongezea. Chama gani kimeongelea? Mafuta tu. Na wana unyuti kwa sababu wanajua kule wenzetu wakipewa 250 na kule kale kachama katapatapata auheni kakuja kuongea. Kwa hiyo mimi niseme kwanza, mimi niishie hapa. Lakini nasema mwanasiasa mzuri yoyote anafahamu kwamba lazima kwanza si uanze na wananchi wa kawaida, then unakuja middle income, ndio unakuja wananchi wa juu. Na juzi kuna mwingine hapa alikuwa anaanza kuhangaika. Oh, sasa magari hii reli ya kati ikifunguliwa hii ya mwendo kasi inayoenda Morogoro, wenye magari itakuwaje? Yaani wenye magari ya mizigo wakina Asas, wakina GSM, wakina Abudi itakuwaje? Wako wangapi mpaka hapo? Wako watatu. Kwa hiyo ina maana tena tuianze kui nani? Kwa sababu wenyewe magari yao walionunua yatakosa mzigo au kwa namna moja yatakosa au yule nani yule Abudi atakosa kusafirisha watu kwenda Morogoro, ndio tuanze yani kwa hiyo tuanze kusimamisha hata mradi. Ndio maana nikasema pointi za sometimes ukizisikiliza eti inabidi kwanza mtu unapotaka kufungua reli ukae na wenye magari. Wenye magari wako wangapi? Makampuni makubwa ya magari hayo. Sisi tunaangalia mzigo unaosafirishwa, unaweza kwa watu wako watatu wanaosafirisha mizigo labda kwenda huko nani. Wenye magari wako nani wanamiliki magari wangapi magari ya mizigo? Reli ikifunguliwa labda wako labda pale Morogoro ataathirika sana sana kwenye mambo ya reli ni Abudi, kwa sababu wateja wengi watakimbilia kule. Sasa sisi tumsave Abudi kuliko kusave watu ambao wa Morogoro ambao ndio wengi, karibu watu 600,000. Ndio nasema kuna mambo mengine ukiweza unaanza kwanza common sense, unakuja wengine. Sasa kuna mwingine hapa anaweza kaja hata akamwangalia kwanza Abudi kwa sababu magari yake atapata hasara. Bora aihujumu hata ile kwa sababu ya Abudi au kwa sababu ya kina GSM, kwa sababu ya kina nani? Hapana. Unachaguliwa na wananchi kwa sababu wananchi wanataka uwaokoe. Wafanyabiashara wapo na ni pati muhimu ya nchi, lakini lazima waangalie commoners.
Komando, nakushukuru sana ndugu yangu.
Mungu nibariki siku.
Mungu.
Mungu nibariki siku labda 2025 na mimi niwemo mle kwenye red carpet. Nikiwemo nitakuja mtaniona, nitasema jamani nyinyi wao watu wa Clubhouse, mimi ndo komando.